Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Tumeona bwana Rayvanny na Harmonize wameamua kuungana. Wewe kama shabiki wa Harmonize unazungumziaje?
Sasa hivi vitu ndo tunavipenda. Sasa hivi vitu ndo tunavipenda. Tunaona watu ambao walioungana nje, Amerika wapi, walioungana wanakwenda kufanya kitu kikubwa zaidi. Hatuhitaji level ile tena, tunahitaji, kwa sababu mnaenda kuchanganya vichwa viwili wadogo zetu, tunahitaji mkaongeze, tunaitaka level ile ya juu ili tuone kweli kwamba Harmonize na mdogo wake Rayvanny wamekwenda kuungana na wamefanya kitu kweli cha kimataifa ambacho kitakwenda kuwapa ninyi kipato kikubwa, na sisi pia Tanzania kutambulika zaidi na kutangaza zaidi wasanii wetu. Lakini vile vile kwa hiko ambacho mtakachokwenda kukifanya kwa ukubwa huo, bado vile vile mtaenda kuwashtua na hata hao wasanii wenzetu, kina Maro, kina nani, wasanii wako wengi na wenyewe watakwenda kuiga nyayo hizo. Ila na wasii wasanii wengine wote ambao mpo, msiige hizi tabia za timtimu. Hizi tabia za timtimu zinaua vipaji vyenu. Hebu fanyeni kazi kulingana na kipaji mlichopewa na Mwenyezi Mungu ili mfike kule mnapofikiria kwenye malengo yenu.
Inasemekana kwamba Rayvanny amekosea kuungana na Harmonize. Hii imekaaje blaza?
Unajua kwenye swala la mtu kuungana na mtu, yani wewe ukiingilia kati ukisema kwamba amekosea, it means kwamba unaingilia uhuru wa mtu. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kipengele namba 3 namba 4 imetupa uhuru wa kuchagua, uhuru wa kuabudu.
Katiba hiyo.
Katiba, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kusema. Sasa kama mtu ameamua mwenyewe, ametumia sehemu ya katiba yake, avunji sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekwenda kuungana na mtu wake ambaye anaona watafanya kazi pamoja, wewe unasema amekosea. Kweli wewe utakuwa uko vizuri? Hebu jitathmini wewe kwanza unaoyasema hayo, alafu ndo waangalie wale ambao wanaenda kufanya kazi. Lakini waliokuwa wengi wanaoyasema hayo ndo hao wapiga kelele tu wa mtaani ambao hawana faida yoyote zaidi ni kutaka tu kuwafanya hawa watoto wetu wapotee kwenye sanaa hii ambao waliokuwa nao kwa sasa. Mimi nawapongeza sana, tena nawapongeza sana, na sio hao tu. Wakitokea watu wengine ambao wanaweza kufanya jambo, basi wakafanye jambo, lakini haya mambo ya timtimu ndio doa kubwa sana. Hii ni kosa kubwa. Haya mambo ya timu muachane nayo, mwende mkafanye kazi. Na wale ambao walikuwa na shida zao, tunatambua Watanzania wote tunatambua ndani ya nchi hii kuna wasanii wetu wakubwa, Bwana Alikiba mdogo wangu na ndugu yake Diamond. Kidogo imekuwa na slogan za kwamba hawana maelewano, na tumekuwa hata baadhi ya viongozi wetu wa kisiasa walijaribu kwa namna moja au nyingine kuweza kuwarudisha pamoja ili wakae sawa, wafanye kazi zao. Hii imekuwa ni shida kubwa sana, na mimi nawasihi jamani, hayo mambo ya kizamani yalishapita. Hao ambao wanawafanya nyinyi muendeleze na hizo bifu zenu, wenyewe hawa hawana faida yoyote. Jamani, hebu kaeni chini muone namna gani ya kurudisha ujamaa wenu, umoja wenu, mfanye kazi. Sisi wa Tanzania tunaojielewa. Sina maana kwamba wewe labda usiyesema au unaisikiliza ujielewi, hapana. Sisi ambao tunaojielewa, hata wewe pia unajielewa, unayenisikiliza na unayoona sasa hivi. Tunataka Diamond na Alikiba muwe kitu kimoja, muwe kitu kimoja. Haya mambo ya mipasuko hii ndio inakwenda kuua vipaji vyetu hivi. Mkiwa kitu kimoja, basi mambo yataenda vizuri. Kama Rayvanny na Konde Boy, mambo yataenda vizuri. Alikiba na Diamond mtafanya jambo, mambo yataenda vizuri, ili mradi kila mtu anapata riziki yake, maisha yaende. Hivyo tu.
Unadhani Rayvanny ameona nini kwa Harmonize hadi kusema kwamba kijana, nimerudi kwako mdogo wangu, kakaangu? Rayvanny ameona nini kwa Harmonize?
Rayvanny unajua ni msanii mzuri sana ambaye mimi nilivyomfuatilia simjui vizuri Rayvanny kama ninavyomjua Alikiba au Dully Sykes, Chidi Benz, Biskiz. Hao ni vijana ambao nimeishi nao Ilala, Kariakoo, gerezani. Nawajua vizuri sana, lakini Rayvanny mimi simjui. Lakini Rayvanny kwa ukubwa aliokuwa nao kwa sasa, kwa brand yake na uwezo aliokuwa nao, yule ni msanii mkubwa, na yeye amekaa chini na kutafakul na akagundua kabisa kwamba Ndio, licha ya ukubwa wangu nilokuwa nao, licha ya uwezo wangu nilokuwa nao, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Konde Boy. Huyu Konde Boy, yani Konde Boy ni kati ya wasanii ambao nawapongeza sana, yani watu waliosubutu. Unajua wakati Konde Boy anakwenda kuachana na WCB, anaenda kuanzisha brand yake yeye mwenyewe, ni mtu ambaye aliyekuwa na usubutu, na ndio tunahitaji watu ambao wenye kuwa na usubutu wa design hiyo. Lakini vile vile Konde Boy ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa kwa brand ambayo aliyekuwa nayo bwana Diamond, na Konde Boy baada ya kutoka kuleta complete ya design ile, sio jambo dogo. Konde Boy alifanya kazi kubwa sana, yani kazi ile ambayo alikuwa anaifanya Alikiba, lakini yeye amekwenda kuingilia kati na kwenda kulivali jo. Sasa yeye ndo ambaye amekwenda kuleta ushindani na yule ambaye msanii ambaye anayetambulika kwa ukubwa Tanzania. Sasa kwa hilo tu ndio ambayo Konde Rayvanny imemfanya yeye kwamba kuona kwamba huyu mtu mimi ananifaa na nikiwa naye naweza nikafanya jambo kubwa zaidi ya haya ambayo tayari labda nilishafanya WCB au zile ambazo nilizofanya mimi mwenyewe. Hiyo ndio kitu ambayo labda imemsukuma sana Rayvanny kwenda kuungana na Konde Boy. Lakini ukiacha hivyo pia ni watu ambao waliishi pamoja waliishi pamoja katika nini lebo hiyo ya Konde Boy, I mean WCB.
Waliishi pamoja wale.
Kwa hiyo ni watu ambao wanatambuana, kila mtu anajua tabia za mwenzake kwamba huyu anapenda hivi, apendi hivi. Kwa hiyo ni washikaji. Kwa hiyo washikaji kuwa tena pamoja, kukutana pamoja, mimi nadhani wanaenda kuongeza ushikaji wao na kuipandisha sanaa yao na kuweza kutupandia sisi wa Tanzania. Kikubwa Tanzania ipande zaidi na wao waendelee kupata kile kipato chao cha kawaida ambacho walichokikadiria kulingana na kazi ambao wanaokwenda kuifanya. Na kuungana kwao si sababu labda ya kwenda kumwangusha bwana Diamond, hapana. Diamondplatnumz ni msanii mkubwa sana na katika nchi yetu ya Tanzania ameipeperusha vyema bendera ya Tanzania na baadaye akatoa support kubwa sana kwa vijana wake, na wenyewe pia hivi sasa wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Lakini kwa muungano wao si kana kwamba wanakwenda kuungana ili kwenda kumporomosha bwana Diamondplatnumz, la hasha. Muungano wao ni wanakwenda kuongeza, wanaenda kuongeza chachu kwamba yeye mwenyewe Diamondplatnumz huko alipo aongeze zaidi skill, aongeze zaidi uwezo na wao pia waongeze. Kubwa ni kwamba Diamond abaki kufanya mziki wake, Rayvanny na Konde Boy na wenyewe pia wataendelea kufanya mziki wao. Lakini kwa swala la kwamba wao watakwenda kumwangusha Diamond, hiyo kitu hapana, kwa sababu ya Diamond the way ambavyo alivyojitengeneza brand yake, alivyojidhatiti, hiyo ni kitu yani ni ngumu sana, ni ngumu sana, ila tu itakuwa tu patakuwa na vipindi vya nyimbo. Yawezekana huyu akatoa nyimbo hii ikawa hit sana, hii bwana Diamond labda akatoa ikawa sio hit, baadaye labda Diamond akatoa nyimbo ikawa hit sana, hawa nao akatoa nyimbo ikawa sio hit. Iko hivyo, ni katika tu mizunguko ya masuala ya kimziki, hivyo vitu ni vya kawaida. Lakini kwa swala la kusema eti wanakwenda kumwangusha yule bwana, hapana. Na mimi kweli mimi si mpenzi sana wa Diamondplatnumz, ila bado Diamondplatnumz atabaki kuwa ni msanii Mtanzania na mkubali kwamba ni Mtanzania mwenzangu na ananipeperusha vyema katika nchi duniani huko. Umeona? Mimi bwana watu wangu sana ambao nawakubali, niliwahi kukwambia Alikiba na huyo bwana Konde Boy. Hao ndio watu wangu mimi nawakubali. Kwa hiyo si kwamba labda hii ndio timu yangu mimi kwamba labda nimkatae Diamond, hapana. Bado Diamond ni msanii wetu wa Tanzania na tunamuombea kila laheri na aendelee kupata mafanikio kwenye sanaa yetu hii ili tuendelee kwenda mbele zaidi. Style ya Konde Boy ndio style yangu mimi. Na style hii sisi Waislamu tunaitumia kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliambiwa na Mwenyezi Mungu, watu watakupinga sana lakini ubaki kwenye misimamo yako. Na ilienda ikafikia kipindi Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hali mbaya. Wale watu wa pale katika mji ule, ilikuwa ni Maka kitu kama hicho, wakawa sasa wamemfuata bwana, sisi tumeshakwambia hayo mambo achana nayo. Sasa we kubali ya kwetu, tutakupa kila kitu unachotaka na utatuongoza, lakini usituongoze katika staili hiyo ambayo unahitaji. Yule bwana alikataa, na mimi niko hivyo. Mimi kile ambacho ninachokijua nitakisimamia na nitakisema. Kwa hiyo wa pili atabaki kuwa Konde Boy, watatu atabaki yeye mwanangu Alikiba, wanne atakwenda kuna bwa mdogo mmoja anaitwa Maro. Bwa mdogo anakuja vizuri sana.
Nani huyo?
Anaitwa Maro. Bwa mdogo Mario.
Ni Mario.
Bwa mdogo anakuja vizuri sana, lakini vile vile naomba kumpa ushauri kwenye hili. Mario ni msanii mzuri sana na Wasanii wetu, watu ambao wanawaharibu sana hawa watu zao wa karibu. Kuna kipindi ambapo anapotafuta jina anakuwa yuko biza sana na kufanya kazi na kuandaa kazi. Anapolipata jina anakuwa yuko bize sana na marafiki, washikaji, muda mwingi kupare nini, mademu na kadhalika. Hii awe nayo makini sana.
Mzee wa Biatamu.
Hii bwana mdogo Mario uwe nayo makini sana. Kwa style uliofika, hakuna demu ambaye labda yeye atakuwa hakuhitaji. Na naamini hapo ulipo utakuwa hata kutongozwa unatongozwa. Kwa hiyo utumie akili nyingi sana mdogo wangu. Tumia akili nyingi sana. Na vile vile utumie akili pia hata kwenye baadhi ya mashabiki na marafiki zako. Wale marafiki zako ambao ulikuwa unasota nao wale wakakupandisha ukafika pale. Kwa hali yoyote ile usiwadharau.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.